Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu za soda ya ngeni, asanteni sana. Leo nitawapa SHEREHESHO la fimbo indogo, fimbo ya Kasela, ambayo fimbo hii inatumika katika majambo mengi sana. Na nyongeza pia wananipa wateja ambao wanazochukua fimbo hizi na kunipa maarifa yake, zinafanya nini, na wengine wanajiongeza zinafanya zaidi na zaidi na zaidi inshallah taala. Na pia kwa wale ambao mlikuwa mmekosa fimbo za salabanda, sasa hivi zinapatikana, zipo kwa wingi kabisa inshallah taala. Asante na mwabeja kumili. Na kwa wale wa pete, sasa hivi pete zinapatikana, asante sana. Na pia vile vile kwa wale wenye mahitaji mbalimbali, basi karibuni Babu Haji sasa yupo soda ya ngeni, tunaendelea kufanya majambo mabeja sana. SHEREHESHO la fimbo hizi. Fimbo hizi ni fimbo ambazo zina mambo mengi sana katika kutibu maradhi, katika kinga, katika kurudisha ubaya kwa adui, katika kutengeneza masuala ya mahusiano na kadhalika. Kwa sababu maswali yamekuwa mengi, kwa sababu fimbo hizi ni mpya, sijazisherehesha sana kuzitolea ufafanuzi, kwa sababu kuna mwingine anakupigia simu anakuuliza, bwana, katika kitabu nimeona hivi, je, naweza nikafanyia hivi? Namwambia fanya, anafanya na inakuwa very nice. Sasa ikiwa very good, na mimi ninawaletea jinsi nyongeza ya fimbo yetu hii mzuri kabisa. Asante sana. Fimbo hii inafanya kazi ya kutibu mgonjwa. Unaweza ukafanya manuizi yako katika fimbo hii, alafu kisha maliza kufanya manuizi, kisha fimbo hiyo itege mlangoni na mgonjwa atanuiza, atasema, wewe fimbo, mchawi hawezi kukuruka, na mimi kama na ubaya katika mwili wangu, basi ubaya huo usikubali kuvushwa fimbo hii. Utakaporuka fimbo hii, basi ninahitaji mafanikio, ninahitaji mabaya yaondoke, ninahitaji uadui urudi kwa adui, ninahitaji, unasema yale mahitaji yako unayohitaji, yani yule mgonjwa anakuwa anasema, alafu kisha baada ya hapo aluke ile fimbo kwa kutoka nje, alafu kisha wewe ichukue ile fimbo, tayari mambo yatakuwa yamekwenda gude gude. Asante sana. Na pia kulinda mji. Fimbo hii inatumika katika kulinda mji. Katika kulinda mji, basi wewe inuize fimbo yako vizuri kabisa, alafu kisha tundika mahali popote ndani ya nyumba, basi katika nyumba hiyo hawezi kukanyaga mwanga au mchawi. Asante sana. Fimbo hii pia ina uwezo mkubwa sana wa zindiko la wezi. Zindiko la wezi unafanya namna gani? Kama utakuwa na mzigo, basi tia fimbo yako hiyo katika mzigo huo, basi huo mzigo hauwezi kuchukulika na mtu wa aina yoyote. Na kama ni shambani, basi zika katika shamba lako, hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kuingia katika shamba hilo kwenda kukufanyia makalimbwende. Kinangwa soda. Ema, enakingangwa soda. Mwana wana, hiyo ndiyo habari za hiyo fimbo. Katika upande wa kuiamsha fimbo hii au kuitumikisha katika majambo mbalimbali, basi tia katika pentagram ile sako, tia katika sako fimbo yako, kisha anza kusema maneno yako kwa kuiita fimbo hiyo kwa jina lake la Kasela. Kasela, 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 njoo Kasela, Kasela. Alafu kisha unasema neno unalotaka kulisema. Na kama labda unahitaji kuweza kumwadhibu adui, basi unaweza ukachukua picha yake katangulia chini katikati ya ile sako, alafu ile fimbo ikaja kwenye juu yake namna hii, ikaja kwenye juu yake, alafu kisha ukaanza kufanya majambo yako, alafu kisha fimbo hiyo iache ilale hapo, kesho asubuhi itoe, alafu sikiliza matokeo. Asante sana. Pia katika upande wa mapenzi, mahaba na kadhalika, basi unaweza ukachukua picha Za wawili, mwanamke na mwanamume, ukaziangalizia huku picha iko huku na huku, basi unaziweka kwa pamoja hivi, alafu kisha unaziviringisha katika hiyo fimbo, kisha funga na uzi wa aina yoyote, japo mzuri zaidi ni mwekundu. Kisha ukimaliza unaifukiza huku unaita Kasela, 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 Kasela mara nyingi. Kila unapofika 100 basi unasema ewe Kasela, nataka fulani bin fulani popote alipo awe kadha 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 kadha. Basi fanya hivyo, utaona maajabu ya fimbo hii. Asante sana. Pia katika upande wa kutibu maradhi kwa njia nyingine, chukua fimbo hii, koroga katika maji. Koroga katika maji. Fimbo hii unakoroga ndani ya maji huku ukisema maneno yako unayoyahitaji. Baada ya pale unasema ewe Kasela, nahitaji ukaweze kuniondoshea kila aina ya ubaya katika mwili wangu, kichwani, tumboni, miguuni, kifuani, mahali popote mbalimbali. Basi kama mgonjwa yuko pale, basi uwe kama vile unamgonga gonga nalo lile fimbo, unamgonga gonga kidogo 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 kidogo. Kisha maliza yale maji atumie kuyanywa, mengine ajipakaze mwili mzima, alafu angalia ni dakika hiyo hiyo atakupa matokeo mazuri katika upande wa maradhi pia. Na pia vile vile katika upande wa kuondosha nuksi unatumia hivyo hivyo, unawasha mshumaa unauweka mbele ya ndoo, alafu inafuatia ndoo, alafu unaweka maji ndani ya ndoo, alafu wewe utakuwa nyuma ya ndoo. Ina maana wewe utakuwa hapa, alafu ndoo, alafu mbele mshumaa mweupe. Kisha chukua fimbo yako, anza kukoroga ndani ya ile ndani ya yale maji, huku ukisema ewe Kasela, ninakuamuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nahitaji kadha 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 kadha. Koroga, sema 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 majambo yako, alafu tumia maji hayo, utaona maajabu makubwa kabisa, makubwa kabisa. Pia fimbo hii kama utahitaji kuitumia katika upande wa biashara, basi unaweza ukaiandika jina la biashara yako, Babu Haji Herbalisti, basi pachika mahali katika hiyo biashara yako, utaona mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na pia ni kinga ambayo huwezi kuchezewa tena. Weka katika chombo cha moto. Weka katika chombo cha moto kama gari, pikipiki, unaweza kutafuta sehemu kaiswengeleja, jahazi na kadhalika. Basi kupata ajali ni kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam, mjuzi zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shika fimbo yako, tazama katika kioo. Shika fimbo yako, tazama katika kioo. Fimbo yako unaikamata kwa mikono miwili namna hii. Mikono miwili utakuwa umeshika fimbo namna hii, alafu kisha tizama katika kioo, unagundua kabisa hivi kwamba sasa najiona katika kioo. Kisha funga macho kwa hisia kabisa, sema ewe Kasela, ewe Kasela, ewe Kasela, kwa nguvu zako wewe ni kiumbe uliye hai, ninakuamuru sasa, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, hebu niinulie nguvu zangu, hebu ninahitaji nuru, ninahitaji mwanga, ninaomba kujua kadha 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 wa kadha. Ukishamaliza tulia kwa hisia kabisa vizuri, hakika utaonyeshwa kila unalohitaji kuweza kuliona katika hicho kioo. Lakini kioo hicho pia uwe umekisafisha kwa kutumia maji kidogo yenye chumvi kidogo, chumvi ya mawe ambayo utakuwa umekoroga hiyo fimbo, kanuia kwa ajili ya kuona. Alafu yale maji safishia kile kioo, alafu fanya hivyo, utanipa majibu insha Allah. Na pia fimbo hii unaweza ukaitumia katika njozi, unanuia mambo yako unayohitaji, utalala utapata mambo mazuri mazuri. Lakini siku hiyo ukilala na fimbo, hapana kukandimijana, hapana mambo ya upendo. Asante sana. Alafu pia vile vile katika upande wa kujihami, unakwenda sehemu ugenini, basi chukua kifimbo chako kwa sababu kidogo kidogo, tia katika begi, Tia katika wallet, tia katika pochi, nenda mahali unakokwenda kwa manuizi. Kama ulikuwa unahitaji kwenda kuomba kitu au kumdai mtu, hakika utaona maajabu ya Bwana Kasela anavyofanya kazi. Kasela wanasaidiana na Zarabanda. Hao watu wawili wanafanya kazi moja. Asante sana. Pia inaua kiumbe wake kwa kuita Kasela. Inaua kiumbe wake kwa kuita Kasela. Ina maana kama una kiumbe kibaya katika mwili, unaweza ukakiua kwa kutumia hii fimbo ya Kasela na chumvi ya mawe. Unakoroga hiyo kitu vizuri, hiyo fimbo utakuwa unakoroga, unakoroga, unakoroga huku unasema mambo yako, mwaga mwaga katika chumba unachokilala, alafu na wewe jipakaze, kisha washa udi, lala, alafu utanipa majibu inshallah taala. Na kama utakuwa na mgonjwa, basi kama amekaa namna hii, miguu kanyoosha, weka huku katika unyayo wa miguu, katika unyayo huku chini, hii fimbo namna hii, mguu wa kushoto, halafu kisha anza kuamuru: enyi mashaitani, enyi majini, enyi visoke vyenye mkela mahembe, wote ni maiti, na waamuru kwa nguvu za fimbo hii, basi popote mlipo muweze kupanda, na hakika watapanda, na utawaapisha kwa kumpa fimbo hiyo aishike, na wataondoka na hawatorudi tena. Asante sana. Hizo ni sherehesho kidogo ya fimbo yetu pendwa kabisa, fimbo ya Kasela. Thank you very much. Waweja sana.